Sayyidina Jibril alayhi salam alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika shakli ya mwanadamu akionekana kama mgeni, shadidu bayadhi thiyabi, shadidu sawadi sha'ri, amevaa nguo nyeupe pepepe, nywele nyeusi tititi. Sayyidina Umar asema la yura alayhi atharu safar, haonekani na athari ya safari kabisa, anawiri kabisa. Wala yaarifuhu minna ahad, hakuna yoyote anayemjua kati yetu. Yani sura ni geni, alama ya safari hana. Nani bwana? Kamuuliza Mtume maswali, kamuuliza mal islam, mal iman, mal ihsan, kisha kamuuliza ma amaratu saa. Alimuuliza mal islam, ni upi Uislamu? Mtume akamjibu. Akamuuliza mal iman, Mtume akamjibu. Mal ihsan, akamjibu. Ma amarati saa, ni zipi alama za kiyama? Kwa hivyo tukashika Islam kwa namna ilivyojibiwa na Mtume, ikashughulikiwa na ilmu ya fiqihi, tukaelezwa vipi tutaswali, yanafungamana na swala, zaka, saumu, haji, yakawepo katika Islam. Mal imani ikashughulikiwa na maulama wa tauhidi na aqida, kukaelezwa Mungu, sifa zake na ma yastahil, ma yajib, yote. Kisha mal ihsan ikashikwa na maulama wa suluk, namna gani mtu ataitengeza roho yake, ataisafisha. Lakini kuna na hili swala la nne ambalo kwamba mara nyingi halizungumzwi. Sasa Mtume hakuuliza mambo matatu peke yake. Mtume ameuliza mambo mangapi? Manne, kuonesha kuwa umuhimu ulioko katika mal islam kidini ndo umuhimu huo huo ulioko katika ma amarati saa. Sababu maswali aliyoulizwa ni huyo huyo, aliyeuliza ni huyo huyo, aliyeulizwa ni huyo huyo, na maswali yamekuja kwa pamoja yote. Kwa hivyo Sayyidina Jibril alayhi salam, kama ilivyobainishwa mwisho hadithi kuwa ni yeye aliyekuja kuuliza maswali, katika maswali aliyouliza ma amarati saa, ni zipi alama za kiyama, na Mtume akamjibu si mada yetu, ne? Kutaka kuonesha kuwa kuna umuhimu katika kuzifahamu hizi amarati za kiyama.